Naam, nimeweza kusogezea mbinu tano za kumtongoza mwanamke mwenye mpenzi, yani mwanaume, lakini sio mwanaume aliyefunga naye ndoa, yaani nazungumzia wapenzi. Kwa hiyo kuna mbinu tano ambazo unaweza kuzitumia ambazo zikamfanya huyo mwanamke kama na mwanaume akaweza akakubalia akaachana huyo mwanaume, lakini sizungumzie wale wanawake ambao wapo katika ndoa, nazungumzia wale ambao wapo katika mahusiano. Kwa hiyo kama unahitaji kuharibu mahusiano ya mtu kwa wewe mwanaume ili uweze kuingia katika hiyo nafasi, kwa sababu unaweza kumpenda mtu lakini kwa sababu ameshawaiwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutumia hizi mbinu tano ambazo nitaweza kuzitaja, ambazo ni rahisi sana kuweza kumpindua huyo mwanaume endapo kama utafanya hivi vitu ambavyo nitaweza kuvizungumza. Jambo la kwanza, hakikisha unafahamu hakuna mahusiano aina yoyote yasiyokuwa na marumbano. Tumia huu mlango kuingilia. Mahusiano ya aina yoyote huwa yana changamoto, huwa yana marumbano. Kwa hiyo unaweza ukafanya utafiti kwa kumuulizia maswali fulani ili uweze kujua changamoto gani ambazo anazipata au marumbano gani ambayo wako nayo katika hayo mahusiano, ili uweze
Ili uweze kutumia huo mlango wa kuanza kumwambia hisia zako kutokana na jinsi ambavyo hayo marumbano yamekuwepo katika hayo mahusiano. Na pia namba mbili au mbinu ya pili, ongeza ukaribu sana, kwa maana mahusiano ya muda mrefu wanaume husahau kuwapa ukaribu wenza wao. Kasumba ya mwanaume anapokuwa katika mahusiano na mwanamke huwa ule ukaribu unapungua zaidi. Kwa hiyo unaweza kutumia hiyo nafasi kuongeza ukaribu. Kama unamtafuta huyo mwanamke unaongeza ukaribu zaidi, kwa sababu ukaribu kwa kawaida sisi wanaume tunapokuwa katika mahusiano ya muda mrefu na mwanamke, ule ukaribu wa kumpigia simu, wa kutuma message huwa unapungua. Kwa hiyo hiyo nafasi unaweza kuitumia wewe ili uweze kutengeneza ukaribu zaidi, na itamfanya mwanamke aanze kukufikiria taratibu taratibu. Kwa hiyo tumia hii mbinu mojawapo pia ambayo inaweza kupindua au kumpindua huyo mpenzi wa huyo mwanamke. Na pia namba tatu, tumia maneno ya kumlainisha, sio kutumia pesa ama kujinadi unavyomiliki. Sio kila mwanamke anapenda pesa, wala sio kila mwanamke anapenda kuona vitu ambavyo unamiliki. Kwa hiyo epuka sana kutumia hii mbinu ya kwamba unatumia pesa kumuonga mwanamke, ama unapofika kwa mwanamke unaweza kuzungumza kwamba mimi ninafahamiana na rais, mara wewe unafahamiana na Diamond. Fahamu kabisa ni ngumu sana kumpata mwanamke anayejitambua. Kwa hiyo tumia maneno ya kumlainisha ili yale maneno yatamfanya mwanamke aweze kukupenda zaidi. Kwa hiyo hakikisha unatumia maneno, sio kutumia pesa wala kutumia vitu ambavyo unavimiliki. Na pia jambo la nne, onyesha hisia za kweli juu ya kumpenda hata kama atakuwa haonyeshi mrejesho. Mwanamke kama yupo katika mahusiano kwa kawaida huwa ni mgumu sana. Kwa hiyo hakikisha unaonyesha hisia za kweli kwamba unampenda. Hali hiyo itaweza kumfanya taratibu taratibu aanze kukufikiria. Kwa hiyo tumia hii mbinu ili iweze kumfanya mwanamke aweze kukupenda zaidi. Na pia jambo la tano, mpe vizawadi ambavyo wewe una uwezo navyo mara kwa mara, msifie mara kwa mara, usimpe zawadi ambazo hauna uwezo nazo. Kama unaweza kununua pipi, mnunulie pipi. Kama unaweza fulani fanye, hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kubadilika. Kwa ushauri zaidi na video za kufanya mapenzi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba ambayo unaiona hapo kwenye screen ili kupata mafunzo mbalimbali na video.